Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum. Tunaendelea inshallah biidhnillah na mihadhara yetu, na inshallah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada 40 yawman inshallah ghadan tunakwenda Pakistan inshallah bimashiatillah, na tukarejea Allah tujalie tuje kufanya mihadharat. Vipi tuzijenge nyumba zetu, vipi inshallah tuijenge maisha yetu, kwa sababu maradhi yamekuwa mengi sana, na time za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inafanywa mihadharat ala hasabi ile qadhiya, lakini sasa hivi tukatizama kwenye mujtamana au environment zetu amradhi kathira, mpaka imefika hadi kama leo kafanya muhadhara, basi mtu moja kwa moja unaweza ukaziona message zinakujia, huu muhadhara nimekusudiwa mimi nini? Huu ndio musiba ulikuweko. Hii Qur'an inamzungumza nani? Hii Qur'an inamzungumza binadamu, yukhatib alqulub waluqul, zinamzungumza mtu mwenye kalbi yake na akili yake. Tukaja kwenye sura a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hakuna wakati, tunaingia kwenye maudhu. Aya hii tuitizame ndugu zangu, na daima ninasema najipa nasiha mimi na ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajma'in, laina Allah yukhatib ummat rasul sallallahu alayhi wasallam, bal yukhatib al-ins wal-jin wal-jan, wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, min aljinnati wannas. Tuitizame hii aya aliyosema Allah, na nikakosea naambieni jamani, mimi sioni tabu nikakosolewa. Nafikiri katika surati al-Isra, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, asiabudiwe mwingine yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Thumma akasema nini fauran? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ay tauhid. Vipi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu? Wa bilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wazee wawili mambo ya kheri. Mimi nataka kukizungumza hii nukta hii, wa bilwalidaini ihsana. Na tumesema muhadhara wowote kama hatujamzungumza Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na hatujamzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majlisi hii hazina khairi yoyote. Ukitaka kumzungumza, mzungumze samahati Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman al-Khalili. Kama hujamzungumza Allah na Rasul, basi uko kwenye mushkila, kwa sababu Maulana subhanahu wa ta'ala hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa yeye, na hakuna imamu wa kufuatwa isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atomfuata yeye ndo atafuzu fi dunia wa fil akhirah. Ikawa samahati Sheikh, nazungumza kwa heshima na adab, au ay alim min alulama, wote maimam. Tuitizameni aya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, fauran Allah akasema wa bilwalidaini ihsana. Najiambia mimi na umma bikamiliha. Ikawa leo binadamu yoyote katika sisi, na wengi wetu hapa tuliokuweko hapa, wengi watu wazima sisi, mama zetu na baba zetu wengi wetu wamekufa, Allah yarhamuhum jamia, qulu amin. Na waliokuwa hawajafa, eji zetu hizi tulizokuwa nazo, Sheikh Sultan, mimi na nyinyi mliokuwa hapa, basi washakuwa vizee sana.
Huyu Sheikh Suleiman Saif bin Ahmad Mas'ud bin Ali Al-Harthi usbu al-madhi kanipeleka kwa khalti yetu nikamtembelee, takriban labda kwenye umri wake miaka 90 au ziada, ambaye ndo mama yake Sheikh Ahmed bin Mas'ud bin Ali Al-Harthi. Tunazungumza ikawa leo aya hii inamkhatib, inamzungumza binadamu vipi awe na mama yake na baba yake. Leo ikawa mama yako, ndugu yangu unaniona wewe hapo, mama yako na baba yako wamekufa, na mambo mengi unayajua hasa uliokuwa umemfanyia wrong, basi sema alhamdulillah rabbil alamin, huyu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi au yoyote yule alokukumbusha, sema alhamdulillah, kabla haijantoka roho yangu nitubu taubatun nasuha. Nilikuwa na maadhib babangu, nilikuwa na maadhib mamangu, nilikuwa mpaka na mblock kwenye telefone, na mtu wa mguu mosi mguu pili aje kuchukua pesa kwangu. Subhanallah. Na watu walosikia haya mawaidha basi waseme huyu mtoaji mawaidha wallahi anatupenda. Unamtoa baba yako wewe au mama yako mguu mosi mguu pili, kila mwezi umemfanyia tarehe ya kuja kuchukua maashi. Ulipokuwa mchanga nani alikuwa anakulea? Nani alikuwa anakwenda kununulia nguo na kukupamba ukawa mzuri? Sio mama yako na baba yako. Leo unamblock. Basi kaja huyu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, mkamwita mwendawazimu, mkamwita mwenye akili, mkamwita shekhe. Sifanyi jambo na muomba Allah mimi na nyinyi tuwe tunamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na tunajipa nasiha sisi na umma bikamiliha. Tutubuni taubatin nasuha. Hayatokwenda mambo ya kheri kwenye dunia hii. Au leo ami yako au mjomba wako au khalti yako au shangazi yako akakupa nasiha, nisameheni Kiswahili hichi kwa sababu labuda wakati mwingine tutie chumvi na pilipili. Unauweka uso wako umevimba kama mkatoa mofa. Nini unamfahamisha khalti yako au shangazi yako au ami yako au mjomba wako? Next time usinambie maneno kama haya, eh? Unamuonesha body language umevimba, kwa sababu wewe mrefu au pengine una cheo au una pesa. Tuwe na heshima na wazee wetu. Unakwenda kumwamkia unapotaka mwenyewe. Kaka yako unamzungumzisha unapotaka mwenyewe, dada yako unamzungumzisha unapotaka mwenyewe. Na izungumza Qur'an inatuambia sisi hii Qur'an tuwe na heshima na adab. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kuitafsiri hii Qur'an. Wewe unazungumza na wazee wako au ndugu zako unapotaka mwenyewe, kama shati vile unapotaka kulivaa unalivaa, hulitaki unalivua. Kwa hivyo unakwenda kumwamkia kaka yako Badar Masud Amr al-Barwani wala Dr. Sultana au nani unapotaka mwenyewe, kama shati vile au soksi, umetaka kwenda kucheza mpira unavaa, hutaki unatupilia mbali, na unaweza ukaitupa ukaifanya vote vile. Huyu mzee wako, ami yako na mjomba wako, huyu kaka yako, usimfanye kama shati unavaa ukalitaka wewe, unakwenda kumzungumzisha ukataka. Unaingia kwenye group hii ya WhatsApp unapotaka. Nitatoka nitamaliza sasa hivi mada hii ya kukumbushana hivi. Najiambia mimi na nyinyi ndugu zangu, nasiha najipa mimi. Sheikh Sultan, ukapigiwa telefoni kengele pale kwako, tindong, utakwenda kufungua mlango, ufungui? Utafungua. Kwa hivyo mtu akenda akafanya pazia hivi kuchungulia, ikisha asende kufungua. Huu mfano huu naupa mimi, kama kwenye WhatsApp unaamkiwa na ndugu zako kila siku, salamu alaikum, vipi hali zenu, unamuona sasa humjibu chochote.
Basi kama yule alikuja kwako Sheikh Badar akakugongea mlango, unamtizama hivi, achana naye, ndugu yako, damu yako. Tutubuni taubati nasuha. Najiambia mimi na umma bikamiliha, Alquran yukhatibuna. Allah anasema ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim, ewe binadamu, kitu gani kinachokufanya ukajiona wewe? Haya maneno hajasema Sheikh Azzan wala Abdullah bin Khalfan al-Harithi wala Sheikh Harbi wanarekodi, kasema Allah Maulana subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Kitu gani kinachokufanya ukajiona? Kullu nafsin dha'iqatul maut, utakufa, utaondoka pa duniani na tutakuwa na hisabu sote. Khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu dhaif. Tunajua sisi tunavyokaa hivi. Basi tuombe kila saa shifaa. Mtu yoyote anaweza kunyanyuka, kitu gani sijui, anapeleka hospitali. Allah tunusuru sote, semeni amin. Anaambiwa kidney yako imefeli, au liver imefeli, au mukh imeanza kidogo kupata hod hod ya stroke. Huyu ndo binadamu. Khuliqa al-insanu dhaifa. Tusitambe. Ikawa leo kakwambia mudiri wako kitu, ataka kutukana mbele za watu. Siku ya pili unajua unafanya nini Sheikh Amr? Unamuona kuna kumfanyia chai sasa, tafadhali tafadhali. Unaogopa sija asikupe promotion au asikuzidishe maashi, unamchekea. Lakini mwenzako Badar Masud Amr Barwani ankupa nasiha za dini, basi wewe unasema huyu achana naye huyu. Na hizo nasiha anazokupa Sheikh Zahor au Dr. Sultan au yote ile zinatoka kwa nani? Kwa Allah. La ilaha illa Allah. Ukamchukia anakupa mawaidha, umemchukia Allah. Na ukafanya vita na anatoa mawaidha, umefanya vita na Allah. Sheikh Harb una rekodi, utamshinda Allah? Humshindi. Jalla jalalu amma nawalu. Basi huyu ndugu yetu Sheikh Ahmed bin Mas'ud bin Ali Al-Harithi ananambia mwenyewe, Allah irahmu yeye na warehemu wazee wetu wote na jamii muslimin wal muslimat, na alikuwa si Muislamu, Allah tuhidi sisi na yeye. Hii ndio ilikuwa fikra ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Basi ilikuwa ananiambia haijaingia chembe ya rashwa kwenye tumbo langu. Kaishi Salala sijui miaka mingapi, anasema haijaingia. Leo mtu very easy kuiuza akhira yake kwa sababu ya dunia. Tunajipa nasiha na nyinyi tunapokuwa kwenye makampuni, kwenye serikali yote, isije ikaingia lukma ya haram kwenye matumbo yetu. Tuacheni haram. Hata hii Qur'an huwezi kuipata testi yake, raha yake huipati. Na anasema Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Taha ma anzalna alqur'ana litashqa. Hakadha sura inasema Taha ma anzalna ilayka alqur'ana litashqa. Taha ma anzalna alqur'ana alayka alqur'ana litashqa. Haijateremshwa Qur'ani hii ikatupa tabu sisi. Inna tadhkiratan liman yakhsha. Hakadha Sheikh Amr, hii imeletwa tadhkir kwa mtu mwenye kumwogopa Allah. Qur'ani imeletwa tusipate tabu. Basi shekhe wetu akapata transfer kurejeshwa tena hapa hapa Oman. Tulizungumza hapa hapa Muscat, tulizungumza akakuwa Muscat 1971, akavishwa nyota ya mwanzo ile, watu walikuwa hawajasikiliza wasikilize. Akafanya mambo ya dawa, akapelekwa Salala. Salala miaka yote aliyoishi mpaka Raid mpaka Mqaddam hajachukua rashwa. Hii kisa hii sizo film za Hindi. Unajua Indian film, ama mtu analia toka mwanzo mpaka mwisho, ama anawapiga watu 10,000, na yeye mwembamba na mfupi kuliko KHALFAN ALADAWI, anawapiga watu 10,000. Hii kisa hii Inatupa nini? Fa'tabiru ya ulil albab. Najipa nasiha mimi na umma bikamiliha, tunaposema jambo hapa liwe na target, na wafahamishe watu nini target yake, na ukazungumza mambo ya haramu, basi zungumza dawa yake. Ikawa binadamu anafanya maasi, zungumza dawa ya kuacha na maasi vile vile. Ushazungumza yale maradhi, basi taja na dawa yake. Hii kisa hii inatupa sisi na umma bikamiliha, tusichukue rashwa kwenye makampuni wala kwenye mawizara wala popote. Roho ya binadamu itahilikika kwenda kuchukua haram. Unaiuza akhira yako kwa sababu ya dunia, kama tunavyosoma aya, ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim kullu nafsin dha'iqatul maut khuliqa alinsanu dha'ifa اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Aya zote hizi sura mbalimbali, lakini aya zote zinamzungumza binadamu. Vipi binadamu arejee kwa Allah? Hajakubali kufanya mambo ya haram. Nimeishi naye miaka 34, bal mpaka tukaenda madukani, masupermarket, anahakikisha hakuna jambo la haram kwenye kile chakula. Akarejeshwa hapa Masqat, akabadilishwa kutoka askari ila civilian. Mambo yakazidi kuwaka. Allah yarhamu. Namkumbuka anatoka Wataya, hawa watoto wake waliokuweko hapa, siwaoni muhimu wako hapa. Alikuwa anatoka Wataya kabla adhana alfajr, labda kwa saa au saa robo au saa nusu, anakuja Masjid Khalid ibn al-Walid, anaumwa na disk, basi kalieka godoro, anazungumza na watu huku analala. Nini anazungumza na watu? Anashauriana vipi tupeleke dawa Mexico, Ecuador, Brazil, Venezuela, Panama, Cuba, Marekani, Russia. Ana fikra hizi. Na haya mambo tusifikirie wamefanya al-anbiya na sahaba ikawa sisi hatuwezi kuyafanya. Wale binadamu kama sisi, Allah hajatukalifisha jambo isipokuwa tunaloliweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Akaipiga dawa hapa, akaonekana la, huyu sasa hivi itakuwa mambo mengine, apelekwe wapi? Mpelekeni mahali qadha. Ndio alikuwa kipenzi chetu sote hapa, Imamu wa Masjid Ammar bin Yasir, Sheikh Harith bin Hamid bin Rashid bin Yusuf al-Harithi. Awal interview kuingia mahali qadha kaikwa mbele ya Sheikh Ahmed Mas'ud bin Ali al-Harithi Allah yarhamu. Wapi alikuwa? Sasa hivi kawa rais kule, anapokea watu anawafanyia interview. Alikuwa anapelekwa Japan na hizo nchi, baadhi ya nchi hizo ninazokuambia ni kama Panama, wapi anapelekwa kikazi. Sasa hivi yupo kwenye kazi nyingine, sababu ya kutoa watu kwenye dhulumat. Mwenye kumtoa ni Allah, sisi binadamu tuwe sababu. Unamtoa kwenye dhulumat biidhnillah na unamtia kwenye nuru ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Basi Sheikh Harithi huyo tumuona hapa, kipenzi changu na kipenzi chetu, kafanywa mukabala na Sheikh Ahmed bin Mas'ud bin Ali al-Harithi. Wapi polisi? Wapi dini? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamaa almuhsinin. Ndugu zangu, nakwambieni nyinyi na mimi na umma bikamiliha, ukawa utajitahidi na kitu basi utakiweza. Leo walikuwa wamejitahidi kuhifadhi Qur'an. Sheikh Zahir umehifadhi hujahifadhi? Umehifadhi. Tusione tabu kusema. Walitaka kujua Qur'an wamejua, walitaka kuwa na heshima wamekuwa. Allah subhanahu wa ta'ala Hamdhulumu mtu. Wama ana bidhallamin lilabid. Allah subhanahu wa ta'ala adil. Walladhina jahadu, ukajitahid. Leo unaweza kumkuta mtu yule kasoma madrasa gani yule, namkumbuka ya akhi, kila siku alikuwa anacheza le 2020 gololi zile, anarusha vishada, anakwenda kuvua samaki pale, wako samaki Unguja kama mnajua waitwa sumbururu, basi sumbururu na wavua bila chambo wewe. Umesikia sio? Kwa maloo tu, maloo zile zimeshinda ndoana zimefanywa hivi basi ukamkosoa huku unampiga huku kama loo. Vipi ule alikuwaje? Tawfiki min Allah, la ilaha illa Allah, na nia yake kataka kutubu taubatun nasuha. Na wewe tubu, kuwa dai muhandis, kuwa dai tayar, kuwa dai mudarris. Basi akapelekwa mahal qadha, da'wa ila Allah, akatolewa mahal qadha, akapelekwa wizara al-awqaf, mudir am, na maashi yake ile ile ya cheo alichokuwa nacho kule, kila ikazidi na inazidishiwa, dunia yake haijapunguzwa bali imezidi, kaipamba Allah. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mtu atoelekea kwa Allah, basi Allah hamfungulii sabili njia, anamfungulia subul, majia kila namna, kila namna, kila namna. Kuna watu wengine ukaona wewe kila saa kenda pahala nusu rial kampa mhindi sijui, kila saa sadaka sadaka, wewe unasema huyo nusu riali mwenyewe kasheka bajeti yake hizi 40 rial Omani za watu fukara min shimal. Kila siku nasema na kivua hichi kilemba, umeona nywele hizi? Basi hizi kila ukazinyoa zinaota, Sheikh Sultan hazioti, zinaota. Basi wewe kama unakuwa karimu, Allah akrama al-akramin wa arhama ar-rahimin. Toa, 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 Allah anakupa, anakupa, anakupa. Tunakwenda kwa Sheikh Ahmed bin Mas'ud bin Ali al-Harithi. Alikuwa anatamani kwanza hapo Wizara Tawqaf, alikuwa na sekretari wake Masri. Hapa story hii mwanzo tunazungumza dawa, hapa tunazungumza akhlaq. Tunajiambia sisi na managers waliokuweko duniani, usiwe leo umepata position basi umekaa juu tu wewe, hata hujui HR department imekaje, purchasing department imekaje, hata huwajui wale staff wako nani na nani. Unaweza kuwaona nje huwajui wewe. Unajua sina time, I'm general manager, I'm CEO, I'm the owner of the company. We're the owner of the company, huwajua fanya alakal, basi jua baadhi ya wafanyakazi wako. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alikuwa vipi? Tutarejea hii Wizara Tawqaf ya Sheikh Ahmad Saud. Alikuwa anatembea usiku, anatizama raia wake wako vipi, hali zao. Wewe leo general manager au manager huwezi kuwatembelea staff wako, unataka kila siku uje kuamkiwa tu wewe. Sababu gani akatoka Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, anatajwa khamis khulafa ar-rashidin katika daula Umawiya? Hata samahati Sheikh Ahmed bin Hamid bin Suleiman al-Khalili anaitaja sira yake Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Vipi alikuwa huyu mtu taqi? Katoka wapi? Katoka kwenye mama alikuwa tumbo lake vile vile taqiya. Saidina Umar anazunguka, tumetoka kwenye khati, tutarejea Wizara al-Awqaf. Anamsikia bibi anasema, lete maji mbio mbio tu ya mix na maziwa haya. Maziwa debe moja na kwa madebe 10. Ndio yale mambo ya haramu yale. Mtoto anamwambia mama yake, haya mambo kayakataza Amiri al-Mu'minin Saidina Umar radhiyallahu anhu. Mama anamwambia yuko wapi Saidina Umar? Sasa hivi kalala, na yeye anasikia. Wewe unapotaka kujua wafanyakazi wako tabia zako, usikae kuwatuma stafu.
Nipelezeni, wapeleleze yule vipi, yule vipi. Nenda mwenyewe kazunguke uyaone. Hawa watu watakuja kukwambia maneno yalikuwa ghalat, kwa sababu wanataka cheo, wanataka kujipendekeza kwako. Toka kwenye kiti, tembelea. Sayyidina Umar anasikia na mnajua, tunaripiti dini ya Kiislamu, kuripiti. Mama akamwambia Sayyidina Umar yuko wapi? Kalala. Akamwambia kama Rabbu Umar na kama Sayyidina Umar naim, fa Rabbu Umar la yanam la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kama Sayyidina Umar kalala, Maulana subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Hana sifa ya usingizi wala sifa ya tabu wala sifa yoyote. Jalla jalalu amma nawalu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hajazaliwa wala hajazaa wala hana mfano. Sasa hivi tunaamini upepo upo haupo? Upo. Unauona wewe Sheikh Lahor? Jalla jalal wa huwa ma'akum aina kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Jalla jalalu amma nawalu. Tunarejea Wizara ya Awqaf biidhnillah. Ana sekretari wake Masri. Hapa tunazungumza vipi wewe mudiri, wewe unawatembelea watu, unazungumza na watu. Unapotaka kumpa mtu ile shahada akafanya kazi vizuri, usimtegemee ule supervisor wako tu, na wewe kawatembelee wale watu. Pengine supervisor ulomweka anadhulumu watu. Hakuna dhulumu watu Sheikh Badar, wapo. Na watu wengi wanafanya maasi au watu wengi wanafuata amri za Allah moja kwa moja. Tusiulizane, wengi wanafanya maasi. Nani kasema? Allah kwenye Qur'an. Laqad jinakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Laqad jinakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Tumekuleteni haki, lakini wengi wenu haki mnaichukia. Kasema nani? Kama Rasul sallam, tutasema hii hadithi pengine dhaif. Hii aya tutla hatta taqumu saa. Aya Qur'an. Wengi wenu mmeletwa haki lakini mnaichukia. Ndio maana leo nakuta balbala chungu nzima, ukazungumza na watu maneno ili wewe nia yako wasidharaulike. Shetani amwambia umeambiwa wewe kwa sababu anakudharau. Na shetani kakaa anacheka na smile, ana jino lake moja kuliko Masjid Ammar bin Yasir sijui mara ngapi. Kakaa anacheka, kapewa nasiha na kaka yake na mjomba wake na ami yake, hamfati, bora sa atakuwa nami motoni huyo. Yeye shetani anamwambia anakudharau huyo, kumbe Allah anamwambia huyu hataki udharaulike, usiwe kinyago kama katuni, anataka uwe binadamu, wewe umeumbwa ni binadamu. Shetani anamwambia la, huyu anataka wewe utoke thamani, utoke value. Allah anamwambia huyu kaka yako mzee wako anataka uwe na value. Saidna Umar radhiyallahu anhu anasema kunna adhilla, tulikuwa hatuna thamani, hatuna value. Fa'azzana Allah bil mapesa, bil position, fa'azzana Allah bil islam. Wa man yabtaghi al-izza fi ghayri al-islam adallahu Allah. Huyu anakupa mawaidha wewe, anajipa yeye na wewe, na anataka fa'lan wa binadamu. Wewe umeumbwa na Allah, pambo zuri hili, upate raha duniani na akhera. Unajifanya kinyago kwa mke wako na kwa watoto wako na kwa wazee wako na kwenye environment. Huyu ndugu yako anakutolea mawaidha yanamuuma, lakini shetani anakuteremshia haja ndogo. Afrika kule utakuta nyumba ziko nyumba nyingi, nyumba zetu zote takriban, basi zimetengenezwa bomba hivi, ikanyesha mvua basi maji yanatoka chini, basi ndio shetani amiminilia haja ndogo ile, wewe usimsikilize, vitie vizibo sasa kwenye mashikio yako, vitie vizibo. Isha yaumul qiyama ngwambia nini? Ana hii Qur'an yote hii Hapa tuzungumzi kitu ati tunamzungumza Allah na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana bari'u mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Nani anasema shetani? Mimi sijakwambia ufanya, mimi mwenyewe namuogopa Allah, kuwa na mimi leo kwenye moto. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar, Qur'ani. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Siku zinabiringitia nyuso za watu kwenye moto. Nakumbuka tumekuja kutoka Zanzibar Unguja, tumekuja hapa Oman 1879. Ule kipenzi changu ule kule Sheikh Badr ule tulikuwa tunafuatana naye pamoja. Basi Hamria siku zile ndio kwanza zimekuja zile mashine za kuku, wale kuku wanabiringitia wale. Basi nilipokuja mwalimu wangu kule Sheikh Amr 1989, ile Qur'an yote nilosoma Unguja kule, basi sisemi walimu Unguja hawajui kusemesha, hasha lillah, maana mara inatafsiriwa hii kule nimesoma, lakini pengine nilikuwa nakimbia asikae vizuri. Basi nilipokuja yule mnamuona pale Sheikh Amr alikuwa ananitoa makosa 1989, msikiti unaitwa Masjid Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu, mpaka mgongo unaniuma. Lakini alikuwa ananiambia wewe endelea hivyo hivyo tu, endelea hivyo. Ikisha kabla adhana kama dakika 10, kwa sababu anajua mtundu mtundu, basi anafunga dars. Anakaa kidogo, anacheka cheka kidogo, tunazungumza mazungumzo mengine manake kidogo, anajua kama huyo Khalfani nikamweka moja kwa moja hapa atanitoroka. Na ningemtoroka kweli. Ingekuwa hajafanya hikma ile ningemtoroka. Toka tunamaliza sala natolewa makosa, kisha na wale wazee, huyu hapa mbele yetu alikuwa hawezi kutoa makosa, na wafanyia heshima. Mmoja baba yake babu yetu, Babu Hussein bin Said bin Nasr al-Ghifi. Mwingine Ami Abdullah al-Hukani alikuwa anauza, unamjua, alikuwa anauza makaa Mnazini pale. Basi hao hawatoi makosa, lakini mimi kaniweka kwenye kichwa tabbat yada bila sivyo hivi hivi mpaka hivyo hivyo napatia patia, lakini kabla dakika 10 hivi anafunga darasa, hasa basi tuzungumze, ananitoa kabisa kwenye field ile, anapeleka field nyingine, pengine ya mpira au ya nini. Basi huyu shekhe tunarejea Wizara Tawqaf, alikuwa na sekretari wake Masri. Basi kila siku adhana,
Bado second floor.
Subhanallah, basi inshallah khair. Hapa sijui nafanya vipi pause. Ya Allah khair, hivi.